Ni furaha ya aina yake na afueni kwa familia ya Florence Kagika baada ya mama huyo kurejea nyumbani baada ya zaidi ya mwaka mmoja. Florence ambaye alikuwa amezuiliwa hospitalini kwa muda huo wote aliruhusiwa kuondoka hapo jana, siku moja baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu yake. Mwanahabari wetu Ben Kirui aliungana na familia yake mtaani Kangemi na kuandaa taarifa inayofuata.
Furaha na bashasha ni hisia alizonazo Florence Kagika siku moja baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini. Hii leo amekuwa akiwapokea wageni waliofika nyumbani kwake kujumuika naye baada ya uhuru ambao ameukosa kwa miezi 18.
Sahii naweza enda kwa duka, naweza ingia hii nyumba, nitoke niingie hii ingine nikiwa na furaha, na naweza fanya vitu zangu sasa nikiwa na furaha, siko mahali pamoja mahali nilikuwa.
Mi mara ya mwisho kumuona Florence ai nimekata ni kama nimemsahau hata tarehe.
Jana tuliambiwa anatoka, tukakuja hadi huku kwake kuandaa masaa ya jioni. So ilikafika masaa kama ya saa 2:30 akaletwa kwa nyumba. Tukafurahia, tukafurahia, tukasema Mungu ni mwema.
Jana nilipata watu wamejitayarisha, wamenipikia, wakafurahi, nipata wamejaa kwa nyumba, wakanikaribisha kwa shangwe. Hata nikikuja kwa barabara, kama niko kwa gari, watu walikuwa wamesimama nje, wamefurahi kwanza kwa mlango, kwa geti ya hospitali nikitoka wakipiga shangwe.
Godwin Mahindu, mumewe Florence, ni mwingi wa tabasamu. Imekuwa safari ngumu kuishi bila mkewe nyumbani.
Kama mwanaume, challenge ya kushughulika na mambo ya watoto nini nini, hizo zimekuwa challenge kubwa sana. Sasa hii niko free, hata mtu akaniita kibarua nitakimbia niende, kwa sababu najua mama ako nyuma, atashughulikia watoto wakitoka shule, awachukue awalete kwa nyumba awashughulikie.
Udem kufika mtaani imeleta change hata kwa nyumba yake. Leo nimekunywa chai, yeye ndiye alinipikia.
Familia ikiendelea kufurahia kurudi kwake, bado inajikakamua kutafuta hela inazodaiwa na hospitali ya Eagle Nursing Home kama walivyokubaliana kabla ya kuachiliwa. Katika hospitali kuu ya Kenyatta, familia ya Susan Ogola iko kwenye mazungumzo na hospitali hiyo katika harakati za kuruhusiwa kwenda nyumbani. Susan amekuwa hospitalini humo tangu Juni mwaka uliopita, huku akiwa ameungana na familia yake na jamii kwa jumla baada ya kipindi kirefu. Florence hatua kwa hatua anapanga kurejelea shughuli zake za kitambo ili kuendeleza na kuimarisha familia yake. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.